Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Yanga TV? Leo hii tutakujuza matukio mbalimbali ya Yanga, timu ya wananchi, ikiwemo michezo yake iliyopita, pia maandalizi kuelekea mchezo unaofuata. Pengine nikukumbushe tu jumaa hili Yanga imetimiza miaka 85 tangu ilipoanzishwa Februari 11 mwaka 1935. Hivyo ni wiki ya furaha kwa wana Yanga. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lamek Mwakalebela amezungumzia kwa undani kabisa kuhusu birthday hiyo ya timu ya wananchi.
Klabu ya Yanga iliendelea kutumika pia katika kudai uhuru kwa maana ya Tanzania bara na wenzetu wa Zanzibar. Ikumbuke mwaka 1955 klabu ya Young Africa kipindi hicho ikiwa imeshaanza kuwa ni mojawapo ya klabu kubwa, na kipindi hicho wakati tunadai uhuru tunakumbuka kabisa kwamba Mwalimu Nyerere wakati akiwa ni mwalimu pale Pugu shule ya sekondari aliamua kuacha kazi ya ualimu na kuweza kujikita zaidi kwenye siasa. Lakini alikuwa anafanyaje? Alitumia siasa hii kwa ajili ya kuweza ya klabu, kwa kuweza kuitumia klabu ya Young African ili kuweza kuwakutanisha vijana. Na tunakumbuka kama katika mikutano hiyo mara nyingi ilikuwa ni mikutano ya asili, lakini wazungu walikuwa wakituma wapelelezi wao kuweza kupeleleza kuona kwamba kinazungumzwa nini. Kwa hiyo ndani ya klabu ile ya Yanga ndipo hapo chama cha TANU kilipozaliwa. Tanganyika African Afro Shirazi Party, I mean Tanganyika African National Union kikazaliwa, na hiyo ndio bali kikapelekea kwenda kudai uhuru. Na kama mnakumbuka tulipata uhuru. Kwa hiyo tunasema kwamba klabu ya Yanga ni mojawapo ya vilabu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuleta uhuru wa Tanzania. Kwa nazidi kusisitiza kwamba unapozungumza klabu ya wananchi, kwa kusema wananchi hawa ndio ambao wamesaidia kuleta uhuru wa Tanganyika wakati ule ambapo wa Tanzania wakidai uhuru. Lakini haikuishia hapo. Klabu ya Young Africans ilikuwa na mahusiano makubwa tu na wenzetu wa Zanzibar. Kama unakumbuka Zanzibar kulikuwa kuna wakati Mheshimiwa Abeid Amani Karume akiwa baharia alizunguka nchi nyingi tu za dunia, akapata upeo mkubwa wa kuweza kuwaunganisha Wazanzibar, na akitumia experience ya klabu ya Yanga kwa Zanzibar wenzetu kule akaanzisha klabu ya African Sports, na baadaye katika ukanda wa Tanga ikawepo African Sport ambayo ilikuwepo mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani kwa kuna timu zingine, lakini yote tu ni kwamba kwa sababu Zanzibar na mikoa na kanda ya Pwani zilikuwa ni majirani, kwa hiyo ikawa wanatembeleana wenzetu wa Zanzibar kwa ajili ya timu ya African Sport ya Tanga, African Sport ya Zanzibar, na baadaye Yanga ikawa inacheza mara kwa mara sana na timu ya African Sport ya Zanzibar, na hiyo ilikuwa ni kutunisha fedha ilizo fedha hizo ziweze zikaenda kuisaidia Afro Shirazi Party ambayo ni chama cha siasa.
Mapema juma hili kwenye ligi kuu ya Vodacom, Yanga imecheza na Mbeya City kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo huu umechezwa huku Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kutoka suluhu na Mbeya City katika mchezo uliochezwa huko Mbeya, mechi iliyozua tafrani nyingi. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga ilikuwa nyuma kwa bao 1-0, beki wake Lamine Moro akijifunga kwenye harakati za kuokoa mpira ulioonekana kuleta athari langoni kwake. Kipindi cha pili Yanga ilipambana yakihusisha mabadiliko kwa kiungo Saidi Juma Makapu aliyetoka kumpisha nahodha Papi Kabamba Shishimbi aliyeingia na kubadili kabisa picha mchezo huo. Ni yule yule mzee wa kutembea juu ya mpira Bernard Morrison ambaye alisawazishia Yanga kwa bao maridadi la kichwa akiunganisha cross safi ya beki anayepanda na kushuka Juma Abdul Jafar Mnyamani.
Balama anaacha pasi kwa Juma Abdul, anafanya mambo mazuri kabisa, cross nzuri. Oh, yes! Yes! Happy birthday! Happy birthday timu ya wananchi Young Africans. Wao wanasema Yanga, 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 mbele kwa mbele. Bado wako makini kupeperusha bendera ya kijani na njano. Miaka 85 wanakataa kushikwa koromeo koro koro na Mbeya City. Bernard Morrison, Bernard Morrison anawarejesha mchezoni, wananchi wanapata raha hapa. Cross nzuri kweli kweli, Luke Mael, angalau tabasamu linaonekana. Juma Abdul Jafari Mnyamani, unyama wa kupiga cross, Mandanda amepotea, Bernard amekwenda kula naye bako kwa bako.
Sahani kwa sahani, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, akilevo uwanja.
Mchezo wa Yanga na Mbeya City ukaisha kwa sare ya bao 1-1, ambapo Mbeya City walitumia muda mwingi kujilinda wakishindwa hata kufunga bao kwa nguvu zao. Baada ya mchezo huo, Yanga ikarejea mazoezini, ambapo kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa Master amekiri kuwepo kwa tatizo la umaliziaji katika mchezo dhidi ya Mbeya City.
Kama tungekuwa tuko na umakini zaidi tungeweza kupata magoli mengi sana, na hiyo mechi kama ya juzi ilikuwa tunamaliza kipindi cha kwanza. Lakini sasa bahati mbaya ndio hivyo tena, wakati mwingine na utulivu tunakosa umakini katika eneo la hatari, basi matokeo yake tunazipoteza, na unapopoteza nafasi ina maana hata unayemkosa anajenga confidence kwamba hajafungwa. Lakini kama tungekuwa tunapata magoli yale ambayo tunakosa tunapata mapema, nadhani mechi tungekuwa tunamaliza kipindi cha kwanza.
Kwa upande wao, nahodha Shishimbi na kiungo Haruna Niyonzima nao wakazungumzia kuhusu tatizo na kilichotokea katika mchezo dhidi ya Mbeya City.
Mechi ya Mbeya City imepita, ishapita, tumeisahau, lakini kulikuwepo makosa. Kulikuwepo makosa kuhusu kipindi cha kwanza, tulianza timu ilianza chini kabisa, lakini kipindi cha pili umeona tumejitahidi, ndo matokeo ya mpira. Ishapita, tumeisahau, tuna focus na mechi ijayo kumbele yetu. Najua maandalizi yetu inaendelea vizuri, tuko pamoja na viongozi na technical bench na wachezaji wote, tuko pamoja kwa mapambano ya challenge ijayo kumbele yetu. Na chochote naweza kuambia wapenzi wote wajitangulisha, tupatie support, waendelee na kusupport timu yao. Najua siku ijayo tutafanya vizuri.
Mchezo wa Mbeya City ulikuwa sio mchezo rahisi, lakini pia tulitakiwa kufunga kipindi cha kwanza kwa sababu tulikosa magoli ambayo yalikuwa ni net kabisa. Lakini pia niseme hiyo ni part of the game. Sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji ushindi, na unajua sasa hivi tuko kwenye wakati ambayo unataka yani kushinda mechi zote. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pointi moja nayo ni kitu kizuri. Tungefungwa naamini sasa hivi angekuwa anaongelewa mengi, lakini nipongeze tu wachezaji kwa ujumla kwa sababu kipindi cha pili tulionyesha bidii, tulionyesha kutaka kutafuta magoli na Mungu akatujalia tukapata hilo goli moja ambalo limetupa hiyo pointi moja. So mimi kwangu niseme ni jambo nzuri tu.
Katika mazoezi ya Yanga wiki hii, wachezaji wameonekana zaidi wakifanyia kazi tatizo la umaliziaji kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prison Jumamosi wiki hii. Kocha Mkwasa anasema wamejiandaa vizuri kuendeleza ubabe mbele ya Prison.
Sema tu kwamba mechi ya Jumamosi haitakuwa rahisi kwa sababu na sisi tunatambua kwamba mechi zetu zote hakuna mechi nyepesi wala mechi rahisi. Timu inaweza kufanya madudu huko kote inakotoka, lakini ikishaamua kucheza na Yanga basi unajikuta kwamba yenyewe inajipania, inaleta ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunatambua hilo, tunaheshimu timu yao. Tumeweza kufunga mechi mbili mfululizo, lakini hatukuwafunga kirahisi. Vijana wamefanya kazi na ushindi umepatikana. Lakini Yanga bado kubwa, na naamini kwamba tutakapokuwa tumekaa vizuri katika maandalizi ya mwisho mwisho, kama tutakuwa na injuries katika mazoezi, basi naamini ushindi utakuwepo.
Hivi karibuni Yanga iliifunga Prison bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa mkoani Iringa. Halafu siku chache mbele yake ikaifunga tena Prison katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Japokuwa inaonekana kama ni mechi ya kawaida, lakini wachezaji hapa wanaeleza hisia zao kuelekea mchezo huo wa ligi kuu Vodacom dhidi ya Tanzania Prison.
Utakuwa sio mchezo rahisi, lakini malengo yetu na objectives yetu ni kuhakikisha tukisaidiana benchi la ufundi, wachezaji, pia mashabiki nao ni watu muhimu sana, ili kuangalia kama tunaweza tukachukua hizo pointi tatu.
Haitakuwepo machi rahisi kwetu. Unajua muda unacheza na mpinzani kila muda unamshinda na yeye atakuwepo na kubadilisha mfumo mwingine. Lakini chochote naweza kuambia wategemee tu, tutapambana kwa kupata pointi tatu, ndio muhimu kwetu kabisa.
Kikosi cha Yanga kimejiandaa kwa siku tatu kwenye uwanja wa chuo cha sheria jijini Dar es Salaam, na hali inaonekana kwa madhubuti kwa upande wao.
Upande wa uongozi nao upo vizuri kuelekea mchezo huo dhidi ya Prison, na hapa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli yeye anawatoa hofu mashabiki wa Yanga na kwamba maandalizi yaliyofanyika hadi sasa ni mazuri kweli kweli.
Mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons Jumamosi hii ni mchezo ambao unatoka sasa katika siku ile ya wapendanao. Tunakwenda kuonyesha upendo wetu zaidi kwenye klabu ambayo tunaipenda, klabu ya Yanga, siku ya Jumamosi tarehe 15 pale kwenye uwanja wa Taifa. Itakuwa ni saa 1 jioni pale uwanjani tukicheza na Tanzania Prisons. Tujumuike pamoja, tuonyeshe upendo wetu kwa klabu yetu ya Yanga. Kiutaalamu na kiufundi timu iko vizuri sana sasa hivi na walimu wamefanya kazi kubwa sana kurekebisha baadhi ya makosa, ingawa bado kweli manunguniko ni mengi sana kwenye eneo la kufunga, lakini na mwalimu mwenyewe au walimu wenyewe wamekuwa wanalifanyia kazi hilo kwa kiasi kikubwa sana, kwa uweledi kuhakikisha kwamba linatatuka, na tunaamini kwamba kadri siku zinavyokwenda tatizo hili litaondoka. Tayari mwalimu amekwisha anza kumpa nafasi Tariq Seif ambaye alikuwa mgonjwa, na tunaona Ditra Mchimbi yupo kwenye moto mzuri. Kwa hiyo siku si nyingi naamini hii tatizo la kufunga magoli, kuconvert nafasi ambazo zinapatikana litakuwa limekwisha. Jambo kubwa zaidi ambalo pia niwashukuru sana wananchi, niwashukuru sana mashabiki na wanachama wa Yanga ni jinsi ambavyo mmeendelea kushiriki katika zoezi letu la kuchagua mchezaji bora wa kila mechi ambayo sisi tunacheza kama klabu ya Yanga. Tumekuwa kwenye ukurasa wetu wa Twitter tunaendesha zoezi hilo kwa kuwakutanisha wachezaji watatu ambao wameng'ara kwenye mchezo wetu. Tumeanza michezo mitatu iliyopita na ameshinda Mapinduzi Barama alishinda, amekuja kushinda Ditra Mchimbi, alishinda Haruna Niyonzima, na hii mechi yetu dhidi ya Mbeya City ameshinda Bernard Morrison. Kwa hiyo hongereni sana na tuendelee na utamaduni huo, na tusisahau kwamba wakati tunawachagua hawa kushinda, tunaweza pia tukawapa tuzo, tukawatuza, tukawapa pongezi kupitia namba yetu ile nyota 149 nyota 40 alama ya reli. Ukipiga namba hiyo unakutana na menu pale ya Yanga ya wananchi, unachagua unataka kufanya nini, unakwenda eneo la tuzo, unamtuza mchezaji kati ya wale watatu ambao tumeweka pale. Unatuza kiasi chochote kile ambacho unadhani kwamba mchezaji huyu amekufurahisha, unampa tuzo yake pale, na hiyo tuzo itatufikia na sisi tutaiwakilisha kwake kama ilivyo kawaida, kama ilivyo utaratibu.
Tactically, technically we are fine, na ndio maana hata uliona dakika za msako 20 Mbeya City salamu walizipata. Yes.
I love you Yanga!
Ubingwa bado ni una mbio ndefu. Ndio kwanza msimu huu, kipengele cha pili cha msimu ambapo ni mechi ya pili baada ya ile, na sisi tuna viporo viwili. Kwa hiyo gap sio kubwa, na tupo kwa ajili ya kupambana na inshallah we'll make it happen. Kikubwa tucheze mpira, alafu tutakuja kucount nani bingwa baadaye.
Kutoka uwanja wa Chuo cha Sheria mpaka uwanja wa Faya kunako mazoezi ya timu ya vijana za Yanga, mambo ni bulbul, na hapa Faya tunamkuta kocha Saidi Maulidi akiwa na vijana wake. Kikosi hiki ni mchanganyiko wa wachezaji wenye umri kati ya miaka 17 hadi 20. Hawa wanafanya mazoezi pamoja kupeana uzoefu. Wikendi iliyopita kikosi cha vijana chini ya miaka 17 kilicheza mechi ya ligi ya vijana dhidi ya wenzao wa Azam FC na kupata ushindi wa magoli 2-1. Kocha Saidi Maulidi hapa anatufafanulia kuhusu maandalizi ya timu yake kuelekea michezo ijayo.
Mechi yetu ya juzi tuliyocheza na Azam tuliweza kushinda 2-1. Kwa hiyo na niwapongeze vijana wangu, walifanya kazi nzuri, na sasa hivi bado maendeleo tunapambana na tupo kwenye break kama ya wiki mbili, na tumeamua kwamba tuweze kuchanganya under 17 na under 20 kwa wiki hizi mbili, kwa sababu hawa under 20 hawa tunawatumia kwenye mechi za utangulizi kama timu yetu inapocheza hapa nyumbani. Kwa hiyo tunawatumia hawa kuweza kucheza na timu nyingine yoyote za under 20. Kwa hiyo jana walicheza timu yetu ya under 20 na ilishinda goli 6-1.
Kwa hiyo nasema kwamba tupo katika njia sahihi na tunategemea kwamba vijana wetu hao wa under 17 itakapofika tarehe 29 ndo tutaanza raundi ya pili ambayo utakuwa mzunguko wa pili. Na bahati nzuri niseme kwamba wamefanya kazi nzuri. Msimamo ni kwamba tupo nafasi ya pili, tuna pointi 21 sawa sawa na Ruvu Shooting ambao nao wana pointi 21. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza kwa hatua hiyo, lakini bado tunazidi kuwajenga kwamba mapambano bado hayajaisha, bado tuna raundi ya pili na tunategemea kwamba nafasi yetu sisi tuweze kuchukua ubingwa wa under 17. Hicho ndio kitu ambacho tunakitegemea.
Vijana wa Yanga B nao hawapo nyuma. Hapa wanatueleza kuhusu malengo na mipango yao kuhusu soka.
Kwa jina anaitwa Charles Clement Masimba, ni mchezaji wa under 17. Kwa mimi mchezaji ambaye nampenda Yanga, Mrisho Khalfan Ngassa, enjoy soka. Ambao napenda mambo yake ambayo anafanya. Mara kaeka mpira kaufanya hivi, ndio mambo yangu ambayo nataka mimi yani. Mjomba Ngassa. Na kwa nje mchezaji ambaye nampenda Neymar Jr kutoka PSG. Na mimi malengo yangu makubwa napenda kuisaidia Yanga, lakini umri ndo uniruhusu kwenda kucheza. Bado sijaweza kuperform vizuri kwenye timu. Nikisha perform vizuri na hakika nitapata nafasi ya kucheza hata under 20, nitapandishwa useme nikiwa vizuri.
Tunajiandaa na mazoezi vizuri, ndio kama hivi mnavyotuona, na mategemeo ya kuchezea timu ya Yanga na timu ya taifa pia, na mchezaji wa nje ambaye ninayempenda Mbwana Samatta.
Kwa sasa hivi malengo yetu ni tunajiandaa na mechi za utangulizi wa ligi, kama tunajiandaa na mchezo wa Jumamosi dhidi ya Prison. Malengo yangu kwa sasa ni kuwa mchezaji mkubwa na kuwa kivutio ndani na nje ya nchi yangu. Mcheza nje ni shabiki wa Manchester United na Tanzania ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa Ulaya mchezaji ninayempenda ni Cristiano Ronaldo kwa sababu ya juhudi, kujituma na jitihada zake. Kwamba Ronaldo ni mchezaji asiyetabirika, yani anakufunga muda wowote kwa design yoyote. Tanzania mchezaji ninayempenda ni Haruna Niyonzima. Ni mchezaji ambaye mbunifu, yani ana uwezo wa kukufanya chochote kile na muda wowote, mchezaji asiyetabirika.
Mwalimu wetu anatusimamia mazoezi, tunajiandaa na ligi under 20 mwezi wa 5. Hivyo basi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ile ligi. Vile vile tunajaribu kuwasaidia wadogo zetu under 17 ili wawe sawa kulingana wapo kwenye ligi. Ligi yao inaendelea tarehe 29 nadhani. Pia mimi namshukuru Mungu, nataka niwe mchezaji mkubwa, nichezee timu yangu, nisaidie katika mashindano ya ligi ya Tanzania na ya nje. Pia nitashukuru Mungu sana kama siku moja itatokea mimi nitachaguliwa kuwa mchezaji mkubwa kwenye timu yangu, nichukue tuzo za kutosha. Nitamshukuru Mungu sana. Napenda niwe mchezaji mzuri kama mchezaji wangu mkubwa Morrison anavyofanya. Namshukuru Mungu sana Morrison, nampenda, kazi anayofanya ni nzuri, anaisaidia timu. Napenda niwe Morrison kama Morrison, yani siku moja mimi natamani yani nitembee juu ya mpira kama Morrison, wafurahishe mashabiki wangu pia na wapenzi wa timu wote, yani na mwalimu wangu aenjoy kuwa na mimi mchezaji mzuri.
Malengo yangu kwenye timu, nataka nisaidie timu yangu tuweze kuchukua ubingwa, na mchezaji ninayevutiwa naye kwa ndani Shabani Kisiga, nje navutiwa na mchezaji Cristiano Ronaldo. Nampenda Kisiga jinsi anavyocheza, anajua mpira, namfuatilia sana. Nataka nijitahidi nifikishe malengo yangu kama wachezaji wengine mastaa kubwa nchini kwetu Tanzania.
I love you Yanga!
Bado tupo Magomeni na tawi letu wiki hii ni tawi la Yanga Magomeni Mtambani, ambapo wanachama wake wametamba timu yao kufanya vizuri katika mchezo wikendi hii dhidi ya Tanzania Prison.
Na nina uhakika siku ya Jumamosi kutoka na ushindi na pointi tatu zote. Iwe isiwe Prison, habari ndio hizi zimfikie kokote kule aliko. Anakuja hapa ajue anakalia goli 2, goli 3.
Kwa sababu ninaamini timu yangu tumesajili vizuri na nawaamini uongozi wangu wa juu hata watawala Mtambani, tuko vizuri na tuko makini katika kuendea hilo ambayo hatujalishi kwamba sisi tumetoka draw na Mbeya City. Kwa hiyo makali yetu yote yani tunaelekeza kwa Prison. Ajiandae. Habari ndio hiyo.
Jumamosi watakaa tu, haina tatizo. Wafe wao tufe sisi, punda afe mzigo ufike kama kawaida.
Prison ni timu ambayo tunaifahamu na wao wanatufahamu, kwa sababu tulishachukua ubingwa kwao huko huko, na hilo wanalijua. Tena hapo ananikumbusha hapo zamani tulipokuwa tunasema walete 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 uwanja wa Taifa, tutashinda, ni lazima walete, sisi tutashinda. Ingawa kocha wao ni kijana wetu tulikuwa naye Adolf, tunamheshimu, lakini kwa hili lazima tutawafunga tena, hazipungui tatu, hazina mushkili hizo. Kwa hiyo naomba hilo lazima wajue kwamba sasa hivi hapana, Yanga sio ile ambayo walikuwa wanaishi. Sasa hivi ni Yanga hatari, daima mbele nyuma mwiko.
Wape salamu. Nasema wape salamu. Prrrte Kenya, prrrte Kenya. Watakaa wakai, watakaa wakai. Amikia, mikia. Dar es Salaam da Young African na mafundi wengi, au nipange listi? Mimi mechi yangu na Prison kama kawaida, golini Metacha, namba 2 Mwaga Maji Kishingo Juma Abduli Mnyamani, namba 3 mdogo wangu anakaa naye huko mtaani Jafari Mohamed, na kacheza mpira hapo uwanja huo hapo Six Villa. Naomba uonyeshe uwanja huo. Jafari Mohamed fullback ya kushoto Rasta katokea uwanja huo hapo. Nambari 4. Sawa bwana, mimi nataka nimweke Sonso siku hiyo. 5 pale kama kawaida mtoto Moro. 6 Papi Kabamba Shishimbe Agrame Bana Kongo Baeleze batoto wa mutu 7 kama kawaida. 7 kama kawaida, mnamjua wenyewe. Umeelewa bwana? Namba 8 pale Maestro fundi wa mpira anapiga pasi huku anatema mate huku. Baba mzazi Aruna Nyonzima Kizimana. 7 anamtia Nchimbi. 9 pale kama kawaida siku hiyo naomba kocha kama atanisikiza. 9 Tarik Saif mtoto wa Alhabibi kutoka Warabuni asimame wewe, mashallah. Alfarashi Atwer. Namba 10 kama kawaida mtoto wa kuchora chora Mapinduzi Balama Kipenseli. Kama kawaida nyuma mzee yule sio anakuwa na anashtua kapanda ndege kaja kutoka Ghana fundi Morrison. Sasa mimi sitapiga milioni kwa list hiyo sitapiga milioni. Maana huku nje nina Feitoto, na Abdulaziz Makame, na watu kibao kina Mrisho Ngassa, Chizi Karogwa tena, Yaani mimi nitapiga milioni mkia aje tu hata kesho.
Tumekamilika, tuko vizuri, kila idara tuko vizuri. Kikubwa natoa wito, natoa wito mkubwa sana kwa mashabiki wote wa Young African, viongozi wote wa Young African kwamba tushikamane, tuwe na umoja, tushikamane, tuwe pamoja, tuwe na mapenzi kushabikia timu yetu. Tuache figisu figisu, tuache maneno maneno, tuache nongwa nongwa. Sisi daima mbele, nyuma mwiko.
Nawaambia hivi, Prison mimi nampiga tena kipigo cha mbwa koko. Lakini ujumbe wangu mkubwa naupeleka kwa Simba. Kwenye familia za kibongo tunafahamu kuna mtoto wa mama na kuna watoto yatima. Sisi kwenye ligi yetu sasa hivi tunaonekana kama watoto yatima, tunanyanyasika. Lakini mkae ukijua mtoto yatima ndo anayejifunza maisha. Na mtoto yatima ndo anayejua maisha. Mtoto wa mama wa kubeba bebwa na kulelewa, mimi nasema hivi shughuli yake nitamuonyesha mimi. Alisuluhu tukiwa hatuna nani, hatuna kocha mzungu. Akasuluhu tukiwa hatuna Morrison. Sasa hivi anakutana na sisi tuna Morrison ndani. Hivi kipigo chake tunampiga kipigo gani? I love you Yanga.
Na shabiki wetu wiki hii ni Sofia Liamwaka.
anayepatikana katika tawi la Yanga Mtambani. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Yanga na hapa anatueleza imekuwaje kuwaje hadi akawa Yanga lialia.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Mama Pili, mama lao.
Mama lao, mama Pili, mama lao.
Mama Pili, mama lao.
Na Yanga Na Yanga baba lao, lao.
Mama Pili, mama lao.
Mama Pili, mama baba lao.
Yanga baba lao. Mama Pili, mama lao.
Mama lao.
Mama Pili, mama lao.
Mama lao.
Kuna wachezaji wangu ambao wakicheza niko katika makini nao. Hasa ule mtoto Morrison, yani kaniingia ndani ya damu yangu. Yaani sasa hivi huyu Shishimbi kawa mpya. Ukimchukua huyo Juma Abduli mwanangu, hey, si kwambie nini? Juma Abduli anamwaga maji hatari. Mimi zamani kabisa nilipenda Yanga enzi hizo, mimi mdogo, yule Sembuli. Alafu ukimchukua yule nani Sande Manara Nyamagana huko Mwanza, walicheza mpira, si tulifungwa Yanga, alafu wakarudisha. Mimi nilipotea Jangwani, kurudi Kinondoni Moscow niko sipajui. 1973 sio 74 ile walicheza usiku Nyamagana huko. Mimi nilipata mdundiko nikapotea Jangwani. Nikalala Jangwani nikarudi asubuhi. Nikaletwa mdogo 74.
Unaonaje mwenendo wa Yanga sasa hivi?
Yaani mwenendo wa Yanga sasa hivi kwa ile timu ya katikati alipokuwa wale watoto wakina Garden Michael kina nani walikuwa wanacheza vizuri, lakini sasa hivi yani wako vizuri zaidi. Yani wako vizuri zaidi. Ukimchukua huyo Morrison, ukimchukua huyo mwaga wa maji wangu Juma Abduli, hakuna mchezaji nampenda kama Juma Abduli. Alilegalega katikati, lakini sasa hivi yuko hapa. Nampenda ndani ya damu yangu. Shishimbi akija kunyoa pale lazima nikampe mkono. Akija kusuka pale saluni.
Leo hatukuachi hivi hivi. Kiungo Haruna Niyonzima anatuacha na neno la wiki akiwaasa wachezaji chipukizi waliopo kikosini.
Yaani maisha yote ya kibinadamu, kwanza ukifanya kitu unahitaji kuwa mvumilivu, lakini pia unahitaji kuwa na discipline na unahitaji kuwa na malengo pia. Unajua, mimi naamini mimi na madogo zangu wengi, sio hapa Tanzania tu, hata Rwanda. Mimi ni mtu ambaye niko social, naongea na kila mtu. So ushauri wangu ni wawe na malengo, alafu wasiangalie vitu vya leo tu. Unajua mpira sometimes unaharibika kutaka kuangalia nimepata kitu gani leo, lakini ukiwa na maendeleo ya kwenda mbali unatakiwa pia kuangalia mbali zaidi. So kuwa na uvumilivu nimesema, na kuwa na discipline, na pia kupenda unachokifanya. Naamini hata Mwenyezi Mungu anakupa swabu au anakupa hizo nguvu ukiwa unamuonesha pia wewe kuna kitu ambacho unakihitaji.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Mbeya City waliponyoka tu wakabahatisha sare. Sasa tunakuhakikishia Tanzania Prisons hapo ni wikendi hii. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Yanga TV.